Mimi naitwa Emmanuel Kimario, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nilikuja Arusha juzi, kuna rafiki yangu nilikuwa nawasiliana naye muda mrefu sana, ambaye nilikuwa naishi naye Dar es Salaam. Nimekaa naye almost kama miaka 6, tulikuwa tunafanya kazi hizo hizo za usafirishaji, lakini akahamia Arusha kwa muda wa kama miaka 3, anafanya biashara zake Arusha. Tukawa tunawasiliana, tunawasiliana, namwambia ndugu yangu, huku mambo ni magumu, vipi huko? Akaniambia huku mimi napambana na biashara za viatu vya mtumba, kwa hiyo kama unaweza kuja utafute mtaji uje tupambane huku ni sawa. Nikamwambia viatu unachukulia Dar es Salaam au unachukulia wapi? Akaniambia viatu nachukulia Nairobi. Nikamwambia ndugu yangu ndo napambana, ila ikishindikana hata hii kama kweli hicho unachoniambia kipo serious, hii bodaboda naweza nikaisukuma ili nitimize lengo la kupata mtaji wa milioni 3 nije. Akaniambia sawa, haina shida. Nikamwambia ila nisije tena, kwa sababu nikamwambia hii bodaboda ndio uko nayo, ndio naitegemea, ndio inayonilisha, ndio kila kitu, yani ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nisije nikauza pikipiki yangu afu nikaja huko alafu ukakuta hamna kitu. Akaniambia hamna, akanithibitishia kabisa hamna. Wewe ndugu yangu umenisaidia sana nikiwa hapo da, wewe njoo mimi nitakupokea. Kweli nikapambana nikauza ile pikipiki ipo juzi niliuza, ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki vizuri, lakini wiki hii nikaiuza, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikaiuza ile pikipiki. Nilipouza pikipiki nikachanganya na ile hela yangu nikapata milioni 3 kamili. Nikapanda nayo Arusha sasa. Fika hapa Arusha nikampigia simu, nishafika nipo hapa stendi. Akaniambia basi nakuja kukupokea. Nikamwambia sawa. Ndugu yangu akaja mpaka pale akanipokea, akaniambia ila umefika salama. Pale nyumbani ninapoishi naishi na mke, umeona. Kwa hiyo ngoja nikupeleke sehemu ukapumzike siku 2 ili tujiandae na safari, tuende Nairobi tukapointi nini viatu. Umeona. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanipeleka pale akanilipia siku 2 pale guest. Baada ya kunilipia siku 2 akaniambia kesho asubuhi nitakufuata, tufuatilie temporary ile ya kwenda kugonga temporary ya kwa ajili ya kuvukia mpakani kwenda Nairobi. Nikamwambia sawa. Ndugu yangu akatoka, haikuchukua kama dakika, nahisi kama dakika 40 haikupita, akarudi. Alivyorudi akaniambia, ndugu yangu, kuna kitu cha muhimu sijakuambia. Nikamwambia ni kitu gani ambacho hujaniambia tena ndugu yangu? Akaniambia unajua kule Nairobi sisi kabla hatujaagiza mzigo huwa tunatuma hela kabla. Akaniambia sasa wewe utatoa hapo 2,700,000 ili mimi niwatumie kule. Kweli mimi nilikuwa nimeweka begi langu ndani, nikaingia ndani, nikafungua begi. Baada ya kufungua begi nikahesabu ile hela, na yeye akakaa pale pale kitandani akahesabu hela. Ikafika 2,700,000. Nikamwambia chukua hiyo hela. Si umehakikisha 2,700,000? Akaniambia eh. Nikamwambia haya ndugu yangu. Kwa hiyo kesho unakuja kunichukua saa ngapi? Akaniambia ngoja kwanza nikawatumie hii hela, afu narudi tuje tuongee habari ya kesho. Akatoka nje na ile hela. Alivyotoka nje almost kama dakika 5 nikaa bado na nini na kama hofu. Nikakaa tena kama dakika 5 nyingine, nikampigia simu. Kumpigia simu, simu haipatikaniki. Piga simu, simu haipatikaniki. Nilitaka kuchukua maamuzi mazito sana. Nilijifungia chumbani, nikawaza vitu vingi, nikawaza maisha yangu, nikawaza naelekea wapi, naanzia wapi, naelekea nitafanya kitu gani niweze kusimama tena. Nilichokuwa nakitegemea kimeshapotea. Nitapata msaada wapi? Nitapata kazi wapi? Hata nikimuelezea mtu atanielewa kitu gani? Kiukweli nilijifungia chumbani, nilifikia maamuzi ya kusema hata nijiue tu basi. Nikataka kwenda kaunta niandike jina, niandike na namba baadhi ya ndugu zangu, niingie chumbani nichukue maamuzi ya kujiua tu. Ali, popote pale ulipo, mimi kijana mwenzio natafuta maisha. Mimi ni kijana mwenzio natafuta maisha kama unavyotafuta wewe. Naomba, naomba kama kweli una nia mbaya, nirudishie tu hela yangu, nirudi nikatafute maisha yangu mengine.
Wala kuishi Arusha sitaki tena, sihitaji tena. Ila kama umeamua kunidhulumu, Mungu atakulipa kwa njia yoyote ile. Mimi namwachia Mungu, ila Mungu atanifungulia njia nyingine na mlango mwingine. Watanzania nilikuwa naomba wanisaidie chochote kitu nitakachokipata, chochote kile, hata kama ni kazi au kama ni pikipiki au ni bajaji, chochote kile nitakachokipata nitashukuru sana, niendelee na maisha yangu kama nilivyokuwa naendelea nao zamani. 07 99 99 37 71. Jina linakuja Oswald Kimario.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.